Is Gregory. I'm very sad that my Babu has passed away. And before he passed, I spoke to him and he didn't want to cut the phone. And may his soul rest in peace. And may I believe that he'll meet my Babu Celery in heaven. Okay, bye.
Thank you. Napenda kuanza kwa kujitambulisha mimi ni nani. Mimi naitwa Joyce Nkarisiki Kinyange. Mimi ni mtoto wa huyu baba aliyelala hapa, mtoto wake wa kwanza wa kike. Tunapenda kumuita huyu baba hapa KVP International, the one and only. Napenda nianze kwa kushukuru kwanza. Nishukuru sana watu wote mlioweza kufika hapa leo, majirani, kwa kutukimbilia, mnatusindikiza katika hii safari ya kumwaga baba yetu na kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele. Napenda kwanza nianze kumshukuru kwanza kabisa kaka yangu kipenzi Frank Kinyange kwa kuwa zaidi ya madaktari kwa kipindi kirefu sana cha zaidi ya miaka 2 na alikuwa akimuuguza baba yetu. Ewe kakaangu kipenzi, kaka mkuu, naomba upokee baraka zako kwa sababu ile amri ya tano ya Mungu umeiishi. Na vile vile kwa wifi yangu Mrs. Frank Kinyange, Manka Kyong Kotana Kyong, nakushukuru sana sana wifi yangu kwa kuwa bega na bega na sisi na kukuhakikishia kwamba babako anakaa pazuri, anakula vizuri, anaishi pazuri. So thank you. Thank you so much. Pia napenda nimshukuru mdogo wangu Aviti Kinyange na mke wako Sara for everything, kila kitu ulichofanya kwa ajili ya kumsaidia baba yetu Vincent Kinyange. Shukurani zingine naomba zimwendee dada zake na baba yangu. Kwanza kabisa shangazi la mashangazi Nkasoko e kotana kyong Kasoko kotana e kolalaro. I am so worried about you. Seferina Ohana na Nderumo, jamani, thank you so much kwa kuonyesha upendo wa hali ya juu na kuendelea kumpambania ndugu yetu, kaka yenu, baba yetu, Mama Yande, Shangazi Maria, Mama Bite. Yani nawashukuru sana, nimewaona. Yani natambua upendo wenu. Vile vile nataka nitambue kwa upekee upendo wa baba yangu mdogo Amani. Amanisa, natambua upendo wako kwa kaka yako na ni wa kipekee na sio rahisi kila mtu kuelewa upendo ulionao kwa kaka yako. Nakupenda sana baba mdogo wangu. E kasa kotana sa kotana kulaya. Thank you. I see you. I see what you do. Thank you so much. Sasa nije kwa binamu zangu, kianza na Kishari, Kishari Ekambe, Lelo Lujuo, thank you darling. Mpululu Ndewedo, dada Mwema, wow. Dada Chance, Josefu, nimekuona na mke wako Dativa, nawashukuru sana. Manka, Angela, Kenny, Mafita, Yande, Hekima, Anarua, Wile na mke wako. Thank you so much. Pokeeni baraka zenu kutoka kwa baba yenu, aliwapenda sana, na mimi pia nawapenda na nawapa shukrani zangu. Yaani nawashukuru kwa sababu mmetoka kila kona ya nchi yetu hii ya Tanzania na vile vile kona za dunia kuja kumheshimu baba yenu. Tujitahidi kuendeleza upendo huu kwa sisi tuliobaki, kwa sababu kabla baba yetu hajaaga dunia alisema tupendane. Tujitahidi tupendane jamani. Kuna wale ambao hawapendeki, lakini tujitahidi hivyo hivyo to love one another. So pia napenda nishukuru pia na Tigo team, people from Tigo, I appreciate you. I see you. Thank you so much Tigo. Popote mlipo, I appreciate you Tigo. Tigo woye. And of course Mr. Ramadhani Masawe, nakushukuru sana Rama. You're the best. You're everything. Thank you so much Rama. Nakupenda sana ndugu yangu. Thank you for being here. Napenda pia kumshukuru wapenzi wangu dada Devota, Hepi Shayo, dada Mariam. Thank you for coming. Vile vile maparoko Tumaini wa Mango, Father Nicholas Nilema, thank you so much. Vile vile nataka niwashukuru ndugu zangu wapenzi wangu wa kutoka Oregon na koishi United States, West Coast. Napenda niwashukuru jamani mlionikimbilia na kunifuta machozi. Kianza na dada Edna. Edna Munene, thank you. Padri Dominic Mtenga, asante. Padri Paulinus Mangesho, thank you so much. Na vile vile Mr. Laus Mwakalibela, thank you so much. Kwame Kinabo na mke wako Keri Kinabo, nawashukuru sana. Clever Mari, nakushukuru sana. Thank you so much marafiki zangu wa hapa Oregon na yani, without you I'll be nothing. Vile vile marafiki zangu wa Arusha, kipenzi Linda Msola, thank you Linda. Tamara na Alan Msola, Onesmo na Alice Siroine, Godfrey Ndosi, Dismas Masawe, Stanley Msami, Judy na Emmanuel Wera, thank you so much for your love and support during this really muda huu muda mgumu jamani. Hey. And then shukrani za mwisho na za muhimu zimwendee mume wangu kipenzi Henry Kinabo. Thank you darling, you are such a rock star. Nakupenda mume wangu, asante kwani yani I'm speechless kwa sababu upendo wako kwa kweli it is unbelievable. Nakupenda mume wangu and natambua umuhimu wako kwangu, kwa baba yangu, na kuheshimu na ninakushukuru sana kwa upendo wako kwa familia yangu. Thank you baby. Alafu vile vile nataka niwashukuru watoto wangu jamani, Mangi, Lelo na Kindokicha.
Ambao walikuwa wananikimbilia kila wakinisikia naangua kilio, walikuwa wananikumbatia, wanalia, wananipa moyo, wananiambia, "Mami, mami, you'll be okay. Jesus is with daddy. Jesus is with babu." Thank you so much, my babies. Nawapenda sana na Mungu aendelee kunipa nguvu ya kuendelea kuwatunza. Thank you so much, my children. Sasa basi, in short, nataka tu niwaambie kwamba the man you see before you, Mr. KVP International, the one and only, ni baba yetu na alikuwa ni mtu wa watu, mcheshi na vituko, na vile vile kwenye malezi alikuwa ni baba mmoja mkali na ni matata sana. Kwanza baba yangu international yake inatokana na the fact that alisoma nje ya nchi kipindi cha miaka ya 1980 huko aliendaga Germany akasomea mambo ya engineering and then baada ya hapo akaja Botswana. He got work, alipata kazi Botswana for a while na ndo huko tuliko kulia. Nakumbuka kwetu sisi watoto alikuwa ni mkali kweli. Tena kwenye masomo alikuwa ni mtu ambaye yuko tayari ufeli kila kitu lakini sio hesabu. Mungu wangu, alafu mi nilikuwa siwezi hesabu, mi nilikuwa ni zero. Mungu wangu, nilikuwa nakula fimbo na nimekula fimbo nyingi sana wakati akinifundisha hesabu. Yaani alikuwa anaita fimbo chai. Kwa hiyo ulikuwa ukisikia kalete chai, unajua kabisa hapo umekwisha. Yaani ni viboko kwa kwenda mbele. Alikuwa pia ni baba wa upendo sana kwa wote na kwa sisi watoto alikuwa akipenda kuwa mkweli kwetu, anatuambia mambo kuhusu maisha, dunia inavyoenda. Yaani namkumbuka vile vile kwa upendo aliokuwa nao kwa marehemu mke wake Sabina. Alikuwa akimpenda sana. Na sasa natumaini kwamba hata alivyolala hapa kamrudia mke wake na wako huko wanakula good time. Nakumbuka wakati mamangu amefariki miaka 25 iliyopita. Ni mara ya kwanza nilimuona babangu akilia na alisema kabisa, sidhani kama nitawahi kupata partner mwingine au nitawahi kupata mwenza mwingine kama Sabina. Alimpenda kweli Sabina jamani. Na ni sala yangu na ni ombi langu kwa Mwenyezi Mungu anisikilize, awaweke hawa watu wawili pamoja, kwa sababu KVP International loved na alimpenda sana mke wake. Kwa hiyo babangu bwana alikuwa ni mtu very social, alikuwa ni mtu wa misimamo, alikuwa ni mkali, lakini tulivyozidi kukua watu wakubwa, alikuwa hatuoneionei tena kama ilivyokuwa zamani. Babangu nitamkumbuka sana, nimesikitika sana, nimelia sana kwa sababu nimemiss kuja kumwaga babangu jamani. Final day yake nimeimiss, na babangu alikuwa ananipenda na alikuwa ananitakia mema katika maisha yangu. So, na kabla hajafariki alituachia maneno mazito kwamba tupendane. Kwa hiyo tupendane ndugu zetu, tupendane, tusameane, tuanze upya. Hakuna kitu kizuri kama upendo. Bibi yetu Monica alituachia huo upendo, na sisi tuendelee kudumisha upendo. Yani ndio hivyo ndugu zangu mlioweza kufika hapa, nashindwa kuongea live kwa sababu najua nitalia sana na naendelea kulia.
Lakini mjue hili, niko pamoja na nyie, na sio kwamba ni makusudi nimeshindwa kufika, ni mambo tu nje ya uwezo wangu. Sheria za nchi ninayoishi ni kali, kwa hiyo inabidi nizitii kidogo, kwa sababu kuna kitu nakitafuta, mwisho wa siku nitakipata na nitakuja kumwaga babangu pia kwa wakati wangu. Kwa hiyo mnisamee sana, nawaomba radhi sana, lakini nawapenda pia. Nawapenda sana. Naumia, naendelea kuumia. Yani, Bwana Yesu nisaidie. Hongea Kanyambe, uwi. Nawapenda sana. Tuombeane, tupendane, tuendelee kumtegemea Mungu, na mengine yatapita, maumivu yatapita, yataisha. Ili daraja la machozi tunalopita jamani ni gumu sana. Hili daraja ni gumu. Tuombeane tupite. Kwa hiyo baba yangu hapo alipo, mwacheni apumzike. Ameumwa sana. Mwache apumzikeni, aende akawe na mpenzi wake Sabina. He's happy where he is. I'm happy where he is. I'm missing him. Baba yangu kipenzi, I will miss you. I'll miss you. Nitakukumbuka sana babangu jamani. Bara nitakuombea tu. Nawashukuru sana wote mliofika kwa kutoa muda wenu kuja kumsindikiza babangu. Honestly, he was such, yani ni mtu wa watu, wanaomjua wanajua. Sihitaji yani kutoa maelezo zaidi. Kama kweli ulikuwa unamfahamu babangu, you know him. He is a trooper, yani ni mtu wa watu, mtu wa misimamo na ni mtu wa upendo. Na mimi personally alikuwa ni my hero kwa sababu yani ni shujaa wangu katika maisha yangu. Alikuwa ananiambia kwamba wewe, pamoja na kwamba ni mtoto wangu pekee wa kike, wewe ni nyota yangu na usikubali kuonekana chini ya hapo. Wewe ni nyota na barabara yako imenyooka. Kwa hilo babangu kipenzi, nakushukuru sana and I will miss you my daddy. I miss you. Babangu jamani. I miss you babangu, nakupenda jamani. Oh, daddy. Daddy, I miss you. Oh, jamani, tupendane. Nawapenda wote. And I will see you when I'm in Tanzania next. Nawapendani, tutaonana nikiwepo Tanzania. Naomba mumsindikize babangu kama shujaa aliyekuwa shujaa. KVP International, the one and only. Always and forever, my daddy. Nakupenda sana babangu. Upumzike kwa amani. Always tunakupenda sana sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Chance Mkunde, Mama Gregory. Mara ya mwisho nimeongea na baba akiwa hospitalini, katika kitanda cha hospitali. Tumeongea kwa muda mrefu sana, na alikuwa hakutaka tukate simu kwa sababu naona ndo ilikuwa labda ndo mara ya mwisho kuongea naye.
Tulikupenda sana baba, lakini Mungu amekupenda zaidi. Maneno yangu tu ni kwamba na maneno yangu ni Zaburi ya 73 mstari wa 26 ambao ili neno la Mungu linasema, mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele. Ni kwamba baba, haupo peke yako, hauko peke yako kabisa. Tupo tunakuombea na tutaendelea kukuombea. Hauko peke yako, uko na mke wako, utakutana na mke wako Sabina na pacha wako Paul Kilanawa pamoja na baba yangu mpenzi Sirili pamoja na kaka yako Patrick Kulaya na mama mdogo Remi Tizo. Mwanga wa milele uangazie.
Hi, everyone. Yeah, this is VT Vincent Kinyange, KVP son. Yeah, I just wanted to obviously send a message to everyone to say thank you for being there. Asante sana. I appreciate you taking the time and the effort to be there for this great man that lays in front of you there. He's definitely a legend in our eyes because he's taught us so many things. He taught us a lot of morals and values in life, on how to be and how to live your life the proper way. And because of that, that's what's made us so resilient in life, being able to overcome so many barriers continuously, no matter what, overcoming hurdles, overcoming life's challenges. So we really appreciate him for that. KVP International, definitely. As my sister explained in the note, in the previous voice note, he is obviously a man of the community. Always used to be like the MC in the parties and the master of ceremony. Very, very likable, very intelligent, smart, loving, caring, intelligent man. So I just wanted to say thank you for all of what he's done for us all, not just the children, but the sisters, brothers, extended family, cousins, nephews, nieces, and the community there in the village, in Kibosho and all around Tanzania, Dar es Salaam, Arusha, everywhere. And obviously Botswana as well. And obviously, unfortunately, we weren't able to come there, my sister and I, because, like she said, the countries we live in are very restricted and there's a lot of political games being played. So therefore, it's very difficult for us to then leave and then come back at the same time. We've got a lot going on. Without going into too much detail, like I said, these battles are ones we've been fighting for a long time, and it's only a matter of time before we win and we accomplish what we need to do. But in the meantime, I just wanted to appreciate everyone that's there. Asante sana kwa kuja kumwona baba yetu na ku show your love and your support. Kiswahili changu is very bad, I know, but najitahidi. Anyway, yeah, so just thank you very much. Thank you to the aunties. Thank you to all the supporting family. I know you guys don't really know me.
But I do see you guys, and yeah, I'm aware of the love that you guys show us. And yeah, I just wanted to thank you for your time and your support, and also say thank you to my dad as well, because he was a great man, and may he finally rest in peace and finally be with his long lost wife, Sabina. May they rest in power. Amen. And thank you. Bye.
Hello family, ni Yande hapa. I just wanted to send a short message. Kuwapa pole ndugu, jamaa na marafiki. Poleni sana kwa kufiwa na baba yetu, my favorite uncle. It's not been easy the past week and I'm like kind of still shocked. Lakini ndo hivyo Mungu amempenda zaidi. Nachoomba ni Mungu amlaze mahali pema peponi and he will be missed by all of us, especially myself. Nitamisi sana mdogo. He's been like a father figure. He's the best man I've ever met. He's special, ana upendo wa kweli, like genuine love. Yeah, naongea hivyo kwa sababu na mimi nimeishi na baba mdogo kwa miaka kadhaa nilipokuwa Botswana, so I know him well. He was just a perfect dad and uncle, and we will truly miss him. And it's just sad that I'm not there kumzika, lakini I pray that everything goes well tomorrow, na pia tuweze kupanga ili tuje wote tumuone, tuone kaburi lake, because that one will, yani tukishaona hivyo, mimi ndo naona kama ndo nitaweza kuamini kwamba he is gone. Yeah, like at the moment it's really difficult to accept it or something. Yeah, even though anapumzika because he was ill for a while. Yeah, lakini still just never thought he will go just like that. Yeah, Mungu amlaze mahali pema peponi. We will miss him so much. And yeah, all the best tomorrow. Love you all. Bye.